Umekuja kufuata nini huku?
Sasa nimekufuata wewe Eliza.
Eriki, baba na mama akikuona.
Eliza, mimi sio mtoto mdogo. Najua wameenda kazini.
Hata kama leo ni Jumamosi, wanaweza karudi mapema.
Lakini tunasababisha wewe Eliza. Eh? Na kutumia message haujibu. Na kupigia haupokei pia. Unategemea mimi naishije?
Wewe ulichokifanya ni kizuri. Umesahau?
Nakumbuka, nataka nikuombe msamaha. Haupokei, hautaki mawasiliano aina yoyote. Ana kupataje nikuombe msamaha?
Hasira zingetulia ningekutafuta.
Hasa ndio wiki mbili nzima. Kwa hiyo unategemea mimi nikae siku zote hizo mpaka hasira zako zipungue ni leo?
Wewe unaonaje?
Eliza. Yaani nisikize nikwambie sawa. Mimi ni yangu ya kuja hapa nikukuona wewe, nikuombe msamaha pia. Najua nimekosea. Naomba unisamehe.
Nitakufikiria.
Eliza, ndo tatizo lako. Yaani wewe ukiwa na hasira mtu ajui, ukiwa uko nomo mtu ajui. Yaani wewe unapenda tu kukaa kimya.
Hivi Eriki, kwa mfano inapotokea umemkwaza mtu, wewe unahitaji kusamehe hapo hapo?
Hapana.
Sasa inabidi unipe muda niweze kutuliza hasira zangu.
Lakini
Huwezi kumuomba mtu akusamehe wakati yeye bado ana hasira.
hata kama Eliza, lakini ndio wiki mbili nzima jamani, una hasira za Kimasai au? Eh? Basi poa, kuwa na hasira, basi onesha hata nani kujali, basi hata kupokea hata simu, tupate mawasiliano ili tujue jambo tunalisolve vipi. Lakini kitu kidogo tu simu haupokei, kitu kidogo tu mara umesusa. Sasa unategemea tunasolveje vitu? Eliza, sio hivyo basi. Naomba nisamee bwana, mambo yaishe. Sisi sio malaika, sisi ni binadamu.
Hata kama ndio ufanye kusudi.
Kwani nimekwambia mimi nimefanya makusudi jamani? Yaani ningekuwa nimefanya makusudi ningekuja kuomba msamaha. Mimi nimekuja kwako kweli nikuombe msamaha, tujue kuwasiliana, mambo yaishe. Mimi sikupenda kufanya vile. Nimeenda duka la kwanza hamna. Maduka mawili karibia yote yale. Kuna watu nafahamiana nao, mbaya zaidi ni wakubwa zangu wale. Sawa. Na mimi wananiwaga mtoto wa shehe. Yaani mtoto nimetulia. Haya leo unaona unaenda kununua kondomu rafiki yako. Acha hizo eti. Nimekumisi eti. Mimi nishatabasamu tunajuaga hapo umeshanisamehe. Ukija tena kwa mara nyingine sikuangushi kweli. Yaani sasa hivi naandaa kila kitu yani. Na siku nyingine mimi kuna kweli usipopokea simu yangu nitakuja kumwambia baba yako. Kaka vipi?
We jamaa, wewe upo huku?
Ehe. Ah.
Mwanangu nimekutafuta kichizi mwanangu.
Wewe tena mwanangu.
Ah, nimefika mpaka magetoni pale mwanangu, haupo, unazurura tu.
Sasa mwanangu usingenipigia simu rafiki, kwani simu zimewekwa ajili gani?
Simu nimepiga babu, upatikani mzee.
Ah, masiara. Ah, sawa. Simu niweka chaji kule, kuna muda umeme ulizingua.
Au sio sema mambo sio mengi. Mimi na kipengele mwanangu.
Kama kawaida yako.
Ah, si unajua harakati za mtu mzima.
Kama kawaida yako.
Ah, si unajua vitu vyangu.
Vipengele vyako blaza. Ile mwanangu wewe. Yaani mwanangu ndio maana unenepi.
Ah, huu mwili wa mapenzi babu. Unanepa unaenda wapi kitambi nipeleke wapi mimi? Huu mwili wa mapenzi lazima. Unaelewa?
Hatari sana.
Sasa sikia mwanangu. Geto tunafanyaje? Mimi na shida na geto mwanangu.
Kwa lini?
Geto hata kesho mwanangu. Mimi chuma shampanga kesho. Si unajua mke wa mtu yule.
Kesho. Yeah. Yaani unajua leo ngoja basi nitakwambia kwa sababu gani nakwambia hivi. Leo si naenda kuomba msamaha kwa mama mtu yule.
Ah, shemeji.
Baada ya ile siku alizingua mwanangu akapokea simu, si nikwambia apokee simu afanye nini? Kwa hiyo nienda nikaongea naye, nahisi ameeleweka. Kwa hiyo sasa nitaongea naye nijue anakuja lini.
Sasa mwanangu naona teseka mwanangu.
Basi kawaida tu mwanangu, tumemwambia binadamu kaka.
Au sio? Sema hamna noma. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Basi poa, wewe kesho wewe nishtue mapema, mimi nitaandaa mazingira afu then nitasipa zangu nikuachie geti. Sitaki mchumba ajue kama pale geto.
Poa, hamna noma. Ah, si unajua?
Kaka poa bwana.
Poa mwanangu.
Poa.
Hamna noma.
Ai.
Ya, mimi nimefurahi nimefika siku ya leo.
Nilikumisi. Yaani ilikuwa lazima nifike.
Au sio?
Eh.
Yaani siku nilikuwa nasubiri kwa hamu hizi ya mimi.
Ah.
Alafu na kibinta kizuri mtoto mwenyewe.
Kwa siku zote ukionaje?
Unafikiri nilivutiwa na nini? Napenda sana.
Subiri. Subiri nikaoge.
Nini tena? Ah, okay, sawa. Nataka ukaoge.
Yes, baby.
Haya, sawa.
Yaani nilikuwa natamani huyu bwana asafiri. Sasa leo hatimaye imefikia. Ni mimi na wewe.
Sasa najua. Na huyo jamaa sana anachukua muda gani sasa?
Nishawe
Wewe mwenyewe unajua, unaelewa tu. Sasa.
baby.
Ah.
Asante.
Unataka ukabidhi maji kidogo.
Haya, nikajisafisha.
Na sio poa. Mimi mwenyewe hata sielewi yani.
Oh.
Usikawe
Ah, baby.
Mke wangu mzima,
Yes, mwanangu.
umeshindaje?
Nimeshinda salama.
Kweli?
Eh.
Upo nyumbani?
Nipo nyumbani baby.
Sawa, sasa naomba unisikilize kwa makini.
Eh.
Huku safari imeahirishwa, kwa hiyo narudi nyumbani.
Eh? Umesema?
Safari imeahirishwa, narudi nyumbani, naomba unitayarishie chakula.
Ah. Aya, sawa.
Upo nyumbani kweli wewe?
Eh, nipo mume wangu, nakupikia sasa hivi.
Sawa, fanya haraka, mimi ndo nipo njiani.
Aya, sawa, nakupikia.
nini tena?
No.
Unako tena?
Anarudi. Mume wangu anarudi. Amesema safari imegairishwa.
Ah, bwana. Kwa ndo naondoka.
Safari imegairishwa.
Ah. Kwa ndo unacheka.
Nitakuja baadaye.
Kaka vipi?
Si joto tu mwanangu.
Ah, asa mwanangu siku na feni ile pale ile nini kilifanya usiwashe?
Ah, yenyewe naisikia mshikaji.
Ehe, imekuwaje bwana?
Yaani hapo penyewe nasikia moyo yani wenyewe.
Ah, kaka vipi mwanangu? Mbona umenipigia simu haraka haraka mzee? Yaani chap chap tu.
Da, mwanangu wewe acha tu.
Au kama cha kuku babu.
Ah, bora hata ningepata hicho cha kuku mwanangu.
Eh.
Ah.
Ah, basi mwanangu nikasema sasa ngoja nimwachie mshikaji geto atambe, aenjoy. Maana nikasema baada yake narudi jioni.
Harakati zangu zile za hapa na pale, andaa nini tunaweka vitu sawa.
Mm.
Sisi ya mbege ikaita bwana.
Ila kaka mimi kila siku nakwambia achana haki za watu kaka. Wewe hutaki kuelewa.
Wewe acha tu.
Kwa hiyo mwanangu subiri. Umefanikiwa hujafanikiwa? Maana hapo bado hujanijibu mpaka dakika hii.
Wanawake wapi jana? Yaani mwanangu mama ushaweka sawa.
Sasa angalia. Eh.
Yaani hivyo imebaki kidogo. Simu inaita mwanangu. Oh, nipo njiani narudi. Niandalie ndizi. Ah! Demu akakimbia mwanangu.
Kwa bila bila mwanangu.
Yaani omba isikukute, isikie kwa jirani mwanangu.
Ah, kaka.
Ah. Vitu unakipataje?
Sasa ungemwomba piga cha haraka haraka mwanangu.
Kuna vitu vishafika hivi. Alafu demu ana koni.
Vipi kwa hata mazingira hujatengeneza huko?
Ah, mimi huo muda natoa wapi ndugu yangu? Mimi pale kwa yani vitu vishasimama hivi alafu simu inapiga rafiki yangu, wewe unafanyaje?
Asa kuna deki zako. Oh, sikia. Wale angalia hata huko jikoni kama kuna masagasaga yote mimi nifanyaje? Nimalize shughuli mwanangu. Maana naona wewe ushafu.
Wewe fanya hivyo mwanangu. Sema fresh leo kaniweza tu.
Hatimaye umekuja.
Kwa sababu nilikumiss pia.
Yaani tatizo lako kuna hasira hasira sana, vitu vidogo unapenda kupanic, vitu vidogo unapenda kupanic. Sasa nisipia.
Kwa sababu unanikera.
Yaani wewe usiongee sana. Nini sasa?
Natumaini leo umejiandaa vizuri.
Eliza wewe tena jamani. Kwani vipi vipi? Hmm?
Bana.
Bora nini sasa? Ndio nimekuja nayo. Hivyo Eliza wewe. Nini si hapa? Nilijua. Kwa leo.
Ya, angalia habari zako. Hebu toka bwana. Sababu mwenyewe.
Nataka nini?
Ya, bwana hebu toka bwana. Bwana hebu acha mambo bwana. Nilichokuwa nakitafuta hicho. Ah, basi okota moja kwanza mimi nani?
Hii nini?
Sielewi mwenyewe.
Eriki, nakuuliza ni nini hiki?
Sielewi. Mimi mwenyewe nashangaa kama unavyoona nashangaa Eliza.
Eriki, hii ni nini?
Sijui ni cheni, sawa ni cheni.
Humu ni ndani kwa nani?
Kwangu.
Hii cheni imefuata nini?
Eliza, mimi sijui chochote kuhusu hii cheni.
Kwa hiyo imejileta yenyewe hapa.
Yaani sikia, kuna siku nilimwazima rafiki yangu ghetto.
Cheki unapojingatangata.
Kwa sasa tatizo lako hutaki kunisikiliza. Yaani ndio tatizo lako Eliza, wewe hilo hutaki kunisikiliza.
Eriki, usinipe visingizio. Na ndio maana mimi nilikuwa nakataa kufanya na wewe kavu kavu kwa sababu najua sikuamini. Sikuamini hata kidogo.
Eliza, hii cheni mimi sijui.
Huijui eh? Hujui.
Ndio.
Imekuja yenyewe humu ndani.
Sielewi hata mwenyewe sielewi kama ambavyo wewe uelewi.
Eriki, usijitoe akili. Hii cheni ina miguu ngombe imefika yenyewe.
Eliza nisikilize, nisikilize Eliza. Nisikize basi mwenyewe. Eliza nisikilize basi. Eliza. Eliza. Eliza nisikilize basi wewe.